Wageni waalikwa.
Kwamba nimemaliza muda wangu wa utumishi katika jeshi la polisi salama, na sasa naenda kuishi maisha ya uraia na mimi nipate huduma ya polisi kama raia. Na ninyi wenyewe ni mashahidi, jeshi la polisi liko imara na linaendelea kutekeleza majukumu yake vizuri bila matatizo yoyote. Changamoto zilizoko hizo ni za kawaida ambazo zinatatulika tu pale ambapo zinakojitokeza. Hakuna changamoto iliyoniteteresha. Changamoto siku zote inakufanya tu ufikirie zaidi. Lakini yapo matukio makubwa ambayo hatukuyatarajia. Kwa sababu nazungumzia experience yangu pia kabla sijawa IGP. Kuna matukio kama ya ugaidi ambayo hatukuwahi kuyashuhudia hapa. Kuna matukio kama ya chaguzi kubwa za upinzani kama uchaguzi wa 2015. Yalikuwa ni matukio ambayo hatukuyatarajia kwa sababu mtakumbuka mawaziri wakuu wawili wastaafu walienda upinzani. Kwa hiyo walisababisha hata watu wengi wawafuate huko waliokuwa chama tawala na kuleta mtikisiko kidogo, lakini tuliweza kukabiliana kwa sababu tulikuwa tumejiandaa vya kutosha. Tuliweza kukabiliana vizuri na tukaumaliza salama.
Ninampongeza sana Afande IGP Ernest Mangu kwa kuhitimisha utumishi wake, utumishi wa umma. Kumaliza kazi ya polisi ukiwa salama ni kushukuru Mungu sana. Kwa hiyo kwanza kabisa nimpongeze sana sana na nimuombe na mimi aniombee siku yangu ikifika basi na mimi niweze kutoka salama. Lakini la pili nimshukuru pia kwamba hii nafasi niliyofika, maanake alikuwa IGP wangu na ndiye alinipeleka kanda maalum ya Dar es Salaam na baadaye nikaonekana nikachukua hii nafasi. Mimi nikushukuru sana Afande IGP. Ninaamini mkono wako upo kwenye kuandika umesaidia na mimi nikaonekana. Nimshukuru sana. Lakini kimsingi hali ya nchi yetu ni shwari sana ukiacha matukio madogo madogo haya ya uchaguzi ambayo tunaendelea kuwadhibiti wao wahalifu na kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika kwa haki na mwisho wa siku tunapata viongozi kwa haki.